Nyumba na mali, soma Biblia, wapeleke kwenye Biblia. Umeambiwa Biblia si neno la Mungu la uzima. Wazazi Mungu anawaona kwa jina la Yesu. Nyumba na mali hiyo hapo ni urithi mtu anapata kutoka kwa babaye. Mke anatoa yayo mengine sifike. Nyumba kwenye send off unatakiwa mzazi unasimama. Amina. Sasa zawadi, mke wangu sogea hapa. Zawadi yetu, kuna nyumba iko Kijichi, hiyo ya kwenu sawa. Nyumba iko Mbagala Kuu ya kwenu, mkipangisha msipigike maisha sawa. Kuna shamba la ekari 8 Kibaigwa, mtalima ufuta, na shamba la korosho kule nani kule wale kwetu Umakondeni, mama Mpunga yupo Umakondeni kule. Haya, hizo ndio vitu vya kuongea kwa imani, kwa imani wape moyo wa Mungu. Wazazi, hebu acha hiyo tu mchezo wa kuchezea hapa. Imeandikwa wapi? Unachofanya ni Biblia. Eti utajiri wote na heshima huko huko. Lisomeni neno. Tumeambiwa wote tusome neno, usitutishie hapa. Nini wewe? Nini wewe? Kwambia naingia na epi wangu wane ni Biblia 7 sijui. Nafungua tu hii nyingine nene hii kubwa. Naambia mke wangu tumepewa utajiri huo. Tunajifariji. Farijianeni kwa maneno hayo, tutafanyaje? Jamani, amina. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Amka. Kutoa ni kuwekeza. Amka. Usimpe Biblia. Nani amekwambia? Wekeni neno moyoni. Umeambiwa wapi upeleke Biblia? Zipeleke CBC, tuna wanachuo wengi, zipelekwe Lindi, Mtama, tugawe kwa wachungaji. Tuna vyuo vingi vya Biblia Assemblies, yashukuriwe Baba Mtoka. Nini wewe? Ulisi, wekeza kwa watoto wako. Shule msiopewa kitu usilaumu. Ulikaa na baba yako kakufundisha kupika maandazi na mama yako kawekeza kwako. Chukua mtaji huo na wewe hekima, usianze kujifananisha. Wenzetu wanapewa nyumba, ulisi na mali. Maarifa ni mali. Naomba Mungu alinisaidia nikuwekeza vizuri. Maarifa unayopewa na mama yako mzazi ni mali. Wengine hamjapewa nyumba, usianze kulalamika. Hatuwezi kufanana wote. Mama zetu walifanya kosa, si ndio baba? Sasa kocha, tufanyaje sisi? Wengine tumepewa Biblia, tunapokea na Biblia imetutoa mpaka leo katika jina la Yesu. Na wewe ulipewa 8, bila shaka ulipewa 12 wewe, mimi 6. Safi, imeandikwa, imesemaje? Presented to Pastor Peter and Mercy on your wedding day. Toa hapa bwana, leta hela. Toa hapa wewe. Presented on wedding day ya nini? Sasa send off Mercy alipewa Biblia 5. Hizo na washirika. Baba na mama walifanya vizuri. Harusi Peter ulipewa 10. Una Biblia 11. Unafungua library. Nini hapa? Hebu wekeza kwa watoto wako. Mliopewa tu maarifa ya kupika maandazi, hayo hayo tumia, usianze kulaumu. Yaani mimi ningezaliwa na mama kama Bakhresa. Acha kufuru wewe. Muogope Mungu, mshukuru Mungu kwa kuzaliwa na huyo mwanamke na huyo baba. Mshukuru Mungu sana. Umezaliwa na chuma hicho, walikutengeneza mtu uishi mazingira yote, walikupa upendo. Wengine walipewa majumba, hawajapewa upendo. Umewekezewa hekima, wamekupa maarifa, walikutengeneza mwanamke wa ndoa, mwanamume wa shoka. Mshukuru Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Wekeza eneo la tatu, sijui la nne, wekeza kwa familia yako. Wekeza kwa ndio naanza kuhubiri sasa, muda uanze kuhesabiwa kutoka hapa. Sijaanza kuhubiri hapa hata kidogo. Sinawekea msingi, niache sasa. Ndio naanza kidogo mja ujao. Amina. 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 Wekeza kwa familia, ndugu wa kuzaliwa, mama mdogo, mama mkubwa, wekeza, wekeza wewe. Usianze kulaumu, nitaongea kesho. Roho Mtakatifu kama akinipa nafasi, kuna kitu hapo atanipa, kutolewa, kutoa, na nisiongee sasa, nataka uje kesho kwa jina la Yesu ali hai. Sawa. Kwa hiyo wekeza kwa ndugu zako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 4 mpaka 10. Wewe una ndugu wangapi unawalisha? Acha kutunyanyasa. Na ndugu wanne tena nakiona cha moto. Wewe una ndugu wanne. Yusufu alikuwa na ndugu zake 75, 75 people. Wana meno yote 32, watu 75 wanakula, wanakunywa, wanaoga kwa jina la Yusufu kwenye nchi ya ugeni. Wewe unatembelewa na ndugu zako, wanatoka nchi za nje. Wewe unaenda, tunaondoka hapa watu 75 kwenda kwa mtu Canada, unafanya mchezo huo wegazi. Hiyo ni lugha ya Kilugha sasa, mnisamee. Unapeleka watu 75. Wewe watatu tu tumbo linakuuma. Yaani nasemaje nyumbani? Mama unajificha bafuni. Mama waambie ndugu zangu warudi, nitakufa. Watatu utakufa. Watu 75. Wekeza. Anawaambia Yusufu, Hamkufanya hivyo, hamkuniuza kwa bahati mbaya. Mungu alinileta niwaandalie mazingira, niwawekee mambo yawe matamu sana. Watu 75, watu 75. Hicho ni kijiji cha ujamaa. Mwanamume anajua wanakula nini, wanaoga nini, kawatafutia kazi Ikulu. Walokole hatupendani sana, alafu na watu wako na nafasi za kutafuta wenzake kazi. Toa, sisi ndio ndugu zako katika Kristo. Kuna wadamu na katika Kristo ndio sisi. Tunateseka. Unajua wale watoto wengine wa dini nyingine, akiingia mmoja anavuta wenzake 44. Huku mlokole, nani alikwambia unaweza kutofautisha ulokole? Haya ya Mungu, ya Mungu, nani kakwambia? Mungu ndo amekupa kazi. Mungu kakuweka hapo. Fanya. Yani hapa tusichanganye. Tusichanganye wokovu na kazi. Wewe hujawahi kuokoka wewe. Wokovu lazima uende na kazi yako. Unatunyanyasa nini wewe? Vuta watu, weka kijiji mle. Nani ajuae? Wakati wa lunch mnakutanyika hapo, inakuwa ni kanisa. Mnamuita dokta, mnamuita Peter, au mimi nashuka mwenyewe hapo. Inapigwa ibada, inakuwa lunch hour. Tunaimba hapo, tunajalo, inapigwa neno, moto unashuka. Uko peke yako mwenyewe, ndio maana unasumbuliwa. Na vita, ikigeuka huko vita. Kila kona, ukome bado. Ukome, upate vita mpaka ukome. Umetuacha ndugu zako. Wekeza kwa familia. Kuna watu wangapi unawalisha mjini Dar es Salaam wewe? Kuna watu wangapi unalisha Dar es Salaam? Dar es Salaam ukilisha wanne, we mwanamume, we mwanamke Dar es Salaam. Mimi najua kuna watu wana 12. Dar es Salaam nikiwa hapa nakaa na epi wangu, sikuhubiri story mpaka nilifika sehemu nikaenda kuazima godoro kwa baba. Ngoma nyumba imejaa, nataka wengine wakae juu ya bati. Na mke wangu tumeazima godoro nyumba, unajua kwa mchungaji ni kijiji. Tunataka kujenga nyumba, tunamuita mjenzi, weka vyumba hata 10, anasema hii mtakuwa nini, hii itakuwa ni nini, gereza au hamna ramani ya vyumba hivyo, ni nyumba ya kuja watu. Ilishindikana. Tunaenda sawa sawa. Unatunza wangapi wewe? Unatulaumu. Yaani ndugu zangu, nateseka, nateseka, unateseka. Tukipewa 20, mwanamume mmoja Yusufu na anasikia raha 75. Kwani nakaa hapa kuna watu wanasumbua ndugu zenu nyie. Alafu mnataka baraka ya Mungu. Unasema sema sana, unasaidia wanne tu, ukoo mzima unajua. Yaani wataniua, wewe watakuwa wanne. 75 mwanamume anacheka, anatamani aongezewe wengine. Wewe watano tu roho inatoka. Alafu unataka ubarikiwe wewe. Ndio mbinguni utapewa na taji wewe. Mungu nitetee mimi. Eneo jingine la kuwekeza au kutoa, naomba niende vizuri sasa. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri. Kwa watu. Hapa ni kwa watu wengine. Kwa watu wengine, sio wa kabila lako. Hawaongei Kisigua, hawaongei Kimakonde, hawaongei Kimalila, hawaongei Kifipa, hawaongei Kinyakyusa. Hao unawabariki, hao wameokoka, wao kwa watu wengine. Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo kile kile. Si mnaelewa ni maandiko hayo? Wapeni watu vitu. Na hapa naweka msingi. Hapa ni wengi sana hapa. Hapa okay, acha waika hivyo jumla. Okay, nyingine acha niweke vizuri sasa. Eneo jingine nimalize hapa. Wekeza kwa makundi maalum. Hapa niwe specific sasa. Hapa naomba nisiseme sana. Wekeza kwa makundi maalum. Kwa watu sawa, lakini kuna makundi maalum. Hapo kuna yatima, kuna wajane. Ile Ayubu 29:12 hadi 16, mnakumbuka? Ayubu 29:12 16, mnakumbuka? Lakini my favorite scripture kwenye hili eneo hili Ayubu 22 29 12 16. Media mngetusaidia kuandika hizo dondoo, itakuwa baraka sana. Aha. Alafu andika Luka 14 12 hadi 14. Anasema ufanyapo sherehe usiite watu rafiki zako unaofanya nao kazi, washirika wenzako, ili wakikubariki na wao kwenye send off inakuwa mnakopeshana. Ita watu ambao wamechoka, ita vilema, ita viwete, ita vipofu. Luka 14 12 mpaka 14. Uwekezaji katika makundi maalum. Weka watu ambao hawategemei kulipwa, akulipe Mungu peke yake. Walokole wengi wanafanya upato tu, pata potea. Wanafanya vikoba wakisaidiana, ni vikoba tu, kwa sababu anajua mimi namchangia huyu na mimi kesho atanichangia. Luka anasema ufanyapo karamu, Yesu anamwambia yule jamaa alimwalika, walete watu wasio na uwezo wala uhakika wa kukulipa. Niwaache kwa leo, sio? Niwaache? Amina. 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 Sasa naomba niingie kwenye moyo wa somo letu la leo. Kwenye somo letu la leo Na unachotoa hapa natanua wigo, kila unachotoa, kila huduma unayofanya, kila kazi ya Mungu unayofanya, kila kazi ya Mungu unayotenda, nataka nikwambie lazima ipimwe. Mungu ataipima, Mungu anaipima. Cha kwanza anaipima, alafu baadaye ataipima unavyotoa. Mungu anapima unavyoomba, Mungu anapima unavyohubiri, Mungu anapima unavyosaidia, Mungu anapima unavyotenda jambo lolote. Mungu anapima na atapima tena baadaye. Jamani, haleluya! Kwa hiyo unachofanya chochote kuanzia leo, unapotoa sadaka, elewa ya kwamba macho ya Baba yananiona, ananiangalia, ananipima. Jamani, haleluya! Naomba andika maeneo haya. Nimeingia kipengele B cha kupimwa kwa sadaka na kila kazi njema unayofanya. Kama unajiandikia notes, kipengele B, kila unachofanya Mungu anakipima. Kila unachofanya Mungu anakipima. Oh Yesu wangu, naomba nikupe maandiko matatu hapa. Danieli 5:27. Kuna watu wanafanya hobela hobela. Kuna mtu utakuta anaimba kama anamwimbia mchungaji. Kuna mtu anatoa kama anamtolea tu sijui askofu. Hapana. Mungu akaniambia, Grego mwanangu, chochote unafanya, iwe ukichunga, chunga watu wangu kama vile kwa Bwana. Kuna watu wanachunga, unafahamu. Acha niongee dini yangu hii. Kuna wachungaji wanafanya, wachungaji wenzangu, kaka zangu na baba zangu na mama zangu, analipua eti kwa sababu Bezaleli itanipima, anatoa mle sadaka ya kipuuzi tu, mnisamee, naongea neno baya wala sio ya halisi, anafanya bora liende eti kwenye mfumo nionekane. Nataka nitangaze kwa dunia, Yesu anaona, Yesu anapima. Hata kama jicho la mzee Mtoka lisione, la kamati lisione, askofu wa jimbo asione, mwangalizi asione, Yesu kaniambia, Grego kaka, ukiwa unatoa, ukiwa unaimba, ukiwa unaomba, ukiwa unahubiri, ukiwa unatenda mema, tenda kwa kumaanisha, maana kuna taji yako baadaye, maana baadaye nitakupima. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Danieli 5:27. Tekeli, tekeli, tekeli. Maneno aliandika kiganja, anasema tekeli, umepimwa katika mizani, umeonekana umepunguka. Tekeli, tekeli. Mungu anapima kutoa kwako, anapima unavyoomba. Ukipiga magoti Mungu anapima. Ukiimba kwaya Mungu anapima. Ukitoa fungu la 10 Mungu anapima. Ukitoa sadaka ya umisheni Mungu anapima. Sadaka ya injilisti Mungu anapima. Sadaka ya maalum Mungu anapima. Anaangalia, anamaanisha, anamaanisha. Sikia, anapima Yesu. Ayubu 31:6. Ayubu, nakupenda Yesu Kristo, nakupenda Kristo Yesu. Tazama na taji nitakayovaa, tazama na taji nitakayovaa. Tekeli. Biblia unaona, tusome Biblia. Soma Biblia inasema nini? Unaona, soma mwenyewe kwa jina la Yesu. Soma Biblia. Soma 1 2 3, soma. Na nipimwe Gregory katika mizani iliyo sawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu. Ayubu anaelewa mambo ya siri, nipimwe Ayubu. Daudi anaelewa, anapenda Yesu sana. Mungu sikuwa naelewa, saa hizi naelewa kwa nini Mungu anapenda sana Daudi. Zaburi 26 mstari wake namba 2, naomba peleka pale media. Zaburi 26 mstari wa 2. Daudi anasema nipime mpaka mtima, maana moyo wangu ndio utakujia, sio mwili. Zaburi 26:2, na e Bwana unijaribu na kunipima, safisha mtima na moyo wangu, maana moyo wangu utajia mbinguni. Mwili achana nao, nisangalie Baba, nipime Baba. Mungu anapima, Mungu anapima. Luka 21, Yesu akasogea kwa chombo, alikuwa amekaa naona watu wanavotoa. Luka 21 mstari wa kwanza na 4, peleka maandiko pale. Akawaona matajiri, akaona watu wanatoa. Yesu anaangalia, Anapima, anawaambia niko duniani leo napima, na nitaenda mbinguni kwenye kiti cha enzi cha hukumu nitawapima. Luka 21 anapima Yesu. Akainua macho yake akaona matajiri wanatia sadaka zao katika sanduku la hazina. Tuendelee kidogo kaka. Akamwona mjane mmoja maskini, naye anatia senti 2. Soma hiyo neno, itatupatia msingi pale baadaye. Akasema hakika nawaambia, mjane maskini ametia sana, ametia zaidi, amejilipua, ameamua kufa kwa ajili. Yesu anapima. Ile neno ni kusema ya kwamba Yesu anapima. Usije kwa madhabahu geresha, Yesu anapima kanisa. Hata huko unatuangalia saa hizi, kila unachofanya Mungu anapima. Unavyotoa Mungu anapima. Wengine wanatoa ili wawemo kwenye daftari ya kanisani. Mungu anapima. Mungu anapima. Nisikie niseme, anapima nini? Andika mambo 6 au 5 haraka haraka. Mungu anapima nini? Sikia hapa. Ukitoa Mungu anapima nini? Niko kwenye kutoa sasa, siko kwenye mahubiri ya manini na mambo mengine. Ukitoa vile tunatoa, Mungu anapima mambo yafuatayo. Andika. Namba 1, anapima moja, umefanya, umetoa kwa kupenda au kwa hiari. Umetoa kwa kupenda na hiari, anapima ulitoaje? Ulitoa kwa kupenda, ulitoa kwa hiari, ulitoa kwa kupenda. Kama sivyo akikupa baraka, kama sivyo hautabarikiwa, kama sivyo hauna taji baadaye. Chochote unatoa sio cha hiari, sio cha kupenda, akikupi baraka, akikupi taji. Mungu anapima hiari. Namba 2, Mungu anapima unapotoa, anapima ulishinikizwa. Ulishinikizwa. Andika nimalize haraka haraka. Ulishinikizwa. Wahubiri tunaweza shinikiza, unajua tunaweza shinikiza. Haya haya, watu watakaotoa milioni moja, milioni moja, huko upande huu hamna, lazima inuke, lazima. Ulifanya kwa kushinikiza. Ndio umeona, nitajibu maswali Jumamosi. Jumamosi nitajibu maswali. Kwa nini tunatoa tuone baraka? Nitajibu Jumamosi. Moja ni unatoa, ulishinikizwa. Najibu na hapa, ulifanya haikuwa kwa hiari. Namba 3, ulitoa kwa kujionesha, just for the sake of show up. Ulitoa kwa kujionesha ili watu wakuone. Na Mungu ni mkali kwenye kujionesha. Ukijionesha hapa, anakupa thawabu yako. Anaambia bali wewe uombapo, ingia kwenye chumba cha siri. Huko anasema uletapo sadaka yako, hata mkono wako unajua usijue, si ni sawa? Ningekupeleka kwenye Mathayo 5:40 kule na ngapi, lakini acha nikimbie na muda wangu. Ulitoa kwa kujionesha. Mimi na nyumba yangu tunafanya kumaanisha. Mungu anapima kujionesha kwako. Namba 4, Mungu anapima nini? Anapima nini? Anapima hiki ndio kiliua. Hiki ndio kiliua Anania. Ukifika mbinguni usiulize dhambi ya Anania ni ipi, ni hapa. Kufanya vibaya. Anapima kama ulifanya vibaya au ulifanya chini ya kiwango. Anania dhambi yake iko hapo. Hamna kuzini, hamna pombe, hamna nini hapo kwenye mabano, andika vizuri. Kufanya vibaya au kufanya chini ya kiwango au unafanya kwa udanganyifu, unatoa kwa udanganyifu, unatoa kwa udanganyifu, unatoa kwa udanganyifu, unatoa. Matendo 5:1-10, jamaa anakufa, alidanganya. Akaambia udamdanganya mimi Petro, umemdanganya Mungu Roho Mtakatifu. Anania akaanguka akafa, akapewa thawabu yake pale pale. Wapendwa watoto wa Yesu, naomba nimalize, nitakutoa mapema. Nitakutoa mapema, kuna mara nakimbia nikae. Naomba niseme sasa, niseme sentence ya tatu. One sehemu ya tatu nataka niongee sasa. Si ni ya nne au ya tatu, najua wewe. Nataka niseme Mungu atapima kwa kutumia moto. Ataangalia hivi sasa. Mungu atapima kwa kutumia moto. Kutoa kwako, kuimba kwako, lakini naongea kutoa kwako. Ilipo hazina yako, kutoa kwako Mungu atapima kwa kutumia moto. Wakorinto wa kwanza, nipeleke sura ya 3 pale tulianza. Unakumbuka? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 na 15. Kama unaandika hiyo neno ndio inafaa hapo sasa. Maana ile itadhihirishwa na nini? Itafunuliwa katika moto.
Naomba nitoe sababu chache, andika ili tupate kitu hapa kizuri, ili unapotoa kuanzia leo. Alafu basi mama, kwa nini tunatoa kabla? Itakiwa basi nisiharibu taratibu, tuendelee hivi. Naheshimu protokali na madhabahu. Takiwa tutoe, mtu anajua kama hii somo inaenda, alafu ndio anajipima yeye kabla ya kupimwa. Atoe taka tuone makolokocho. Sasa hivi tulitoa tu haraka haraka. Ya ibada ngapi? Hiyo hiyo. Ukijua hii unakaa kwanza. Muda wa sadaka unakaa. Unafungua pochi, unaangalia, unafunga. Mungu ananiona, ananipima, itanipa taji. Hii kitu hii, hii kitu, hii kitu kweli. Unapima. Unatoa vizuri, unapeleka kwenye madhabahu. Tunavyofanya ndio maana hatubarikiwi. Hatumuoni Yesu, hatuoni neema, hatuoni wingu, hatuoni mpenyo kwenye maisha, hatuoni uwepo, hatuoni utukufu wa Mungu kwenye maisha. Tunafanya kama tunatupa. Muda wa sadaka, uliwahi kutafakari Mungu atapima kwa kutumia moto? Tuko hapo? Tuko hapo kanisa? Niko na sababu tatu kwa nini Mungu atumie moto. Andika hapa, si story, ni mambo ya Biblia. Kwa nini Mungu siku ile kwenye kiti cha hukumu? Na hapa ndio ukitaja kiti cha hukumu unataja hii inatokea, sawa eh? Baada ya unyakuo. Unyakuo upo. Mungu kaniambia unapohubiri na matoleo waambie kwa kwamba hapa sio kwao milele. Wapendwa, tutanyakuliwa. Hatutaondoka na nguo zetu. Hatutatangulia. Mzee Paulo anaandika kwa Tesalonike, anasema hatutatangulia waliolala, wao wataamshwa kwanza na watabadilishwa. Sisi tulio hai na sisi tutageuzwa, tutaungana naye na mwaliko wa malaika, tunaondoka na baba yetu, tutanyakuliwa. Itakuwa ni tendo la kufumba na kufumbua. Unapoongea kiti cha hukumu, unapoongea moto, kupimwa hukumu kwenye kiti pale, maana yake ni baada ya unyakuo. Wakati huko chini ziki kuu inaendelea, sio siku yake leo. Nikirudi ndio nitakuja niongee vizuri hapa sasa, nikirudi tena, lakini acha nikae vizuri. Kwa wakati ziki kuu kwa chini inaendelea, kuna miaka 7 kabla ya harusi ya mwana kondoo. Hapo kwanza kutakuwa na hukumu ya watakatifu. Hapo ndio utaelewa ile Warumi 8 ina maana gani. Anasema sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu juu walio wao katika Kristo Yesu. Hapo kwenye kiti cha enzi, tukishaingia hapo pema, hapo sio tena kwenda motoni, tunapimwa, ni hukumu ya watakatifu. Hapo sasa ndio naongea. Tuko vizuri? Naomba niongee cha leo nisikuchanganye na ufunuo. Sawa. Kwa nini Mungu atatumia moto? Namba 1, kwa sababu yeye mwenyewe ni moto. Asili ya Mungu ni moto. Kitabu kile cha Waebrania, sio tuliona, si mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Waebrania 12:29 anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa nini moto? Niende haraka haraka. Kwa nini moto? Asingetumia moto. We. Kwa nini moto? Namba 2, moto hauna upendeleo. Si unajua moto hauna upendeleo. Moto unaunguza shati, unaunguza chupa, unaunguza chuma, unaunguza tofali. Moto unaunguza bati. Yani unapekecha. Ndio maana ya moto. Kazi zetu zitapimwa. Mungu asiye na upendeleo. Kitabu cha nipeleke Matendo ya Mitume 10:34 nikuoneshe Mungu ana upendeleo. Hai. Matendo 10:34 inasema nini? Kwa jina la Yesu. Ukitoa fanya umaanishe. Haleluya. Ukiwa unatoa mwili wako fanya kwa kumaanisha. Matendo, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. No favoritism before God. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Haleluya. 35 namalizia. Ila mtu akiwa mcha Mungu kubali. Sasa usifike 35, andika 34 tu sense ili amna Mungu hana upendeleo. Amina kanisa? Kanisa amina. Jamani amina. Sawa. Kwa nini moto? Namba 3 itoshe leo. Namba 3, moto inawakilisha. Mzee, si ndio tunapigaga moto? Nimesema moto, Mungu ni moto ulao. Ndio maana ya moto. Namba 2, moto unawakilisha hakuna cha kupendelewa mtu wala sura ya mtu. Mimi nilikuwa nahubiri sana na nilikuwa naloa jasho. Toka! Moto unapita, hakuna upendeleo. Weka kazi yako. Mimi nilikuwa nahubiri baba, nilikuwa napiga mikesha. Hakuna mikesha. Mungu anakupima. Amina. Nilikuwa natoa mshahara wote. Ulikuwa unautoa kwa kulazimishwa au kufanya kwa hiari. Unapimwa kwenye moto, hakuna upendeleo siku hiyo. Nilikuwa mchungaji msimikwa, reverend. Hakuna kupendelewa siku hiyo. Dini yangu ilikuwa kubwa, Assemblies of God. Pimwa! Hakuna kupendelewa siku hiyo kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Ulijua unatoa, unafanya makolokocho yanaishia hapa.
Hongera na pole yako na yangu. Ulifanya unafanya ovyo, unamfanyia Mungu au unamfanyia mwanadamu? Na watoa hicho kidogo, wasikwani nini? Unafahamu wafanya biashara? Mungu ananiambia kitu kwa wafanya biashara. Angalia ni faida zenu. Na mtego uko hapo, mtu anaweza kapiga dili ikaingia faida milioni 100. Ana Mungu milioni 100. Unamfanya Mungu kama takataka au unamuonga mtu milioni 100? Hapana. Milioni 100 peke milioni 10? Hamna. 300,000 peleka, tia kwenye bahasha. Kuna anayejua. Mungu atapima siku hiyo tukitokea kwenye kiti cha enzi cha hukumu. Mungu atatupima na ndipo itafunuliwa mioyo na siri za wanadamu. Hapo hamna kudanganyana. Mungu hana upendeleo. Hivi kuna mtu aliimba Mungu hana upendeleo? Kuna mtu aliimbaga? Kuna mwimbo unasemaga hivyo au?